Haleluya, mtu wa Mungu. Bila shaka Paulo alisema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Namshukuru Mungu sana kwa mahali hapa nipo, ni mahali ninapoishi, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa kipande fulani ninavyozidi kwenda na mambo kadha wa kadha. Paulo alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bila shaka ndo mmoja ya mtu ambaye hakulemea mtu, alifanya kazi usiku na mchana, alipiga kazi usiku na mchana, hakumlemea mtu, alipiga kazi, alikula kwa gharama zake, aliishi kwa gharama zake na kuwapa uvuli watu wengine, kuwapa uvuli watu wengine. Namshukuru Mungu sana kwa mahali hapa nilipo, nipo ni kazini, nipo ni nyumbani ninapoishi, na pia nipo nafanya kazi, ya kuandika viti hivi vya watu wa kanisa, watu wa kanisa wamenipa, watu wa kanisa la TAG wamenipatia hivi viti niviandike. Bila shaka ni mmoja kati ya mtu ambaye natamani sana kuyaweza mambo mengi, kuishi kwa gharama zangu bila kumlemea mtu mwingine yoyote, na kuishi kwa namna ya kuwapa uvuli na watu wengine. Ndio ndoto yangu. Lakini pia ni hapa nipo nachora viti, nipo nachora, nipo naandikia majina. Bila shaka unaona viti vilivyochorwa vimeandikwa majina kwa namna ya ubora kabisa, ya ubora kabisa, ya ubora kabisa. Bila shaka unaviona, bila shaka unaviona. Hivi huku vingine bado bado bado, ila bila shaka hivi hapa tayari vimeshaisha, ila kuna hivi hapa bado kabisa, vipo vingi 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 kabisa, vingi sana. Lakini pia ni kufanya mwili wangu uwe busy wakati wote, uwe busy wakati wote, ukifikiri kazi, ukifikiri kazi, ukifikiri kazi, ukifikiri Mungu, ukifikiri kazi. Mahali pa kazi ni kazi, mahali pa kumchia Mungu ni kumcha Mungu. Lakini pia sio tu hii, sio tu hii, sio tu hii kuchora. Hapa naweza nikachora, nikaandika maandishi kwenye viti, kwenye ndoo, kwenye masufuria, nikachora, nikaandika majina ama nikakuchorea maua ya aina yoyote unayohitaji. Lakini pia ni naweza sio tu kuchora, yani kuchora kwa namna ya ubora kabisa, ya ubora kabisa. Tumejifunza neno moja tu, kikosi kazi sio tu kuhubiri, hapana, bali pia ni kazi za mikono na kuishi pasipo kumlemea mtu wa aina yoyote. Lakini pia ni baada ya kutoka hapa, lakini pia namshukuru Mungu sana, nina kwa kipande fulani ninaweza kuziedit picha, nikaziedit kwa namna ya ubora kabisa, ya ubora kabisa, ukakaa kwenye mazingira ambayo hata wewe mwenyewe haukuzani kama ungeweza kuwepo mahali hapo. Lakini pia ninatengeneza simu pia, natengeneza simu kabisa kwa namna ya ubora sana, ya ubora sana, ya ubora, na unatengenezewa, unarudi nayo hapo hapo, unarudi nayo hapo hapo, hailali. Na hata ikilala basi ni kwa sababu za msingi sana. Lakini pia nina kiofisi kipo mahali fulani, kiofisi kipo mahali fulani, library ipo mahali fulani. Lakini pia napiga kazi ya aina yoyote ili mradi tu ni halali. Tumejifunza kuyaweza. Paulo alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio tu aliweza kuhubiri, hapana, bali aliishi pasipo kumlemea mtu wa aina yoyote, lakini pia alikuwa uvuli kwa watu wengi. Naendelea na kazi, naendelea na kazi, kupiga kazi, naendelea na kazi, naendelea na kazi, bila shaka naendelea vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Pia napiga kazi ya aina, napiga kazi, napiga kazi. Tumejifunza kupiga kazi muda, kupiga kazi muda mwingi, kupiga kazi muda mwingi. Lakini pia wakati wa ibada ni ibada tu. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, namshukuru Mungu sana kwa hilo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Na hii Ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana na unyoshe mapito yake. Amen.